Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletea update hii hapa, ambapo hii hapa bwana ni very exciting. Nikisema exciting namaanisha kwamba ni update ambayo inafurahisha na watu wengi sana wanaweza wakawa wamevutiwa sana kitu ambacho kimetokea. So ni kwamba kuna ule msemo ambao unasema kwamba ukicheka na nyani unavuna mabua. Ni kwamba kila upandacho ndicho utakachokivuna, kwamba ukipanda mawe usije ukategemea kuvuna mahindi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, na kama ukifanya kazi nzuri lazima itaonekana na kila mtu. So ni kwamba kuna wasanii ambao wanafanya kazi nzuri na zimeanza kuonekana duniani kote. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini moja kwa moja nataka kwanza nikugusie issue nzima ya Diamond Platnumz, ambapo ndiye ameibuka kinara katika suala zima ambalo nataka tulizungumzie leo hii. Ni kwamba Diamond bwana amepata bahati ya kuwa followed kupitia mtandao wake wa Instagram. Ni kwamba moja kati ya wasanii wakubwa sana Marekani wenye heshima kubwa, sio tu heshima, ni wasanii ambao tunaweza tukawa consider kama ma legend. Nikisema ma legend, yani inamaanisha kwa Kiswahili fasaha ni ma legendary. Nikisema legendary ni wasanii ambao wamedumu katika game kwa muda mrefu na bado wanafanya vizuri. Tunaweza kusema kwamba kuna watu maarufu na kuna watu ambao ni ma superstar. Kuna tofauti kati ya famous na superstar. So ni kwamba hawa hapa, huyu ni superstar. Nazungumzia P Diddy, anaitwa Did au Sean Diddy Combs au Puff Daddy. Namzungumzia P Diddy. So ni kwamba bwana P Diddy amemfollow Diamond Platnumz siku ya jana, ambapo hiyo bwana imekuwa ni bonge moja la update na watu wengi sana wamefurahishwa na kitendo hicho, kuona kwamba msanii kutokea pande hizi za Afrika Mashariki hususan Dar es Salaam Tanzania, Diamond Platnumz ameonekana kwamba ana kitu interesting ambao kimemvutia mpaka P Diddy aamue kumfuatilia katika ukurasa wake wa Instagram. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana Diamond Platnumz, P Diddy amemfollow Diamond, na kwa ukweli na ni kitu ambacho cha kushangaza sana ni kwamba Diamond mwenyewe alikuwa hata habari hana. Ni kwamba msanii mkubwa kama P Diddy ambaye amedumu katika game ya mziki kwa muda mrefu sana kule Marekani, na sio tu ni msanii mkubwa kama nilivyokuambia ni legendary, na pia usisahau kwamba ni mmoja kati ya marapa ambao wana pesa kupitiliza, yani katika wale mamilionea rappers, basi katika ile listi ambayo huwaga inatolewaga na Forbes, yeye huwaga anashikaga namba moja mara nyingi kutokana na biashara ambazo anazifanya, investment deals, bila kusahau kampuni yake ya Bad Boys ambayo ni record company au record label yake, na pia vile vile huyu jamaa anafanya business nyingine kama vile za vinywaji kama Ciroc na vitu vingine kibao ambavyo vinamuingizia mpunga mrefu sana kumfanya kwamba anakuwa kinara katika marapa wenye pesa zaidi. Huyu ni P Diddy. So ni kwamba P Diddy bwana amemfollow Diamond Platnumz, na kitu cha kushangaza ni kwamba Diamond wakati ametua kule Arusha, sorry, kule Mwanza, ni kwamba alikuwa hana habari, lakini baada ya kufanya mahojiano na moja kati ya media kubwa hapa Tanzania akafunguka, akaambiwa kwamba kwanza kabisa hongera, ni kwamba msanii mkubwa wa Marekani P Diddy amekufollow katika ukurasa wako wa Instagram. Diamond mwenyewe akasema mimi mwenyewe nilikuwa sijui, ndio hizi habari umenipatia wewe sasa hivi. Kiukweli najisikia vizuri, na yani amefunguka vitu vizuri positively kuhusiana na hiyo issue nzima ya P Diddy kumfollow. Lakini pia ni kwamba nitaka pia nizungumzie issue nzima ambayo imehappen hivi karibuni siku ya leo, ni kwamba moja kati ya majarida makubwa sana na uaga ni zile ni chart ambazo uaga sana sana zina top of the chart, yani zile top charts duniani katika swala zima la muziki, yani zile ngoma kali ambazo uaga zinaingia katika chart hizi ni ngoma ambazo zinapewa heshima na uaga zinafanya mauzo ya hali ya juu kama sio kuvunja record. So ni kwamba Billboard, tukizungumzia Billboard ni ile chart kubwa sana kule Marekani ambayo inafuatilia na kuasisi au kufanya analytics ya ngoma, performance zao za nyimbo tofauti tofauti hapa duniani. So ni kwamba Billboard bwana wametoa list. Ni kwamba Billboard imetoa orodha ya wasanii 10 kutoka Tanzania waliofanya vizuri kwa upande wa YouTube mnamo mwaka huu hapa wa 2020. So ni kwamba Billboard wametoa ile listi, ni hii hapa tunaweza kusema kwamba hii ni countdown ya top 10 list ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana kupitia ukurasa, kupitia mtandao wa YouTube, yani wale wasanii ambao wamepull big numbers, wamevuta views wa kutosha kwa mwaka huu hapa 2020. Haijalishi umetoa ngoma ngapi, kinachoangaliwa hapa Ni views. So ni kwamba wasanii ambao wamefanya vizuri, ngoja nikudondoshee list hii hapa, alafu na wewe mwenyewe unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section kwamba unazungumziaje hii list ya hawa watu wa Billboard walivyoitoa, kwamba wasanii ambao wameongoza, wasanii 10 ambao wameongoza upande huu hapa wa Tanzania katika swala zima la performance za kazi zao kule YouTube, ambapo kiukweli list hii inaweza ikakuacha mdomo wazi, au watu wengi sana wanafahamu kabisa kwamba list hii ilitakiwa iwe vipi. So tukianza na namba 10, ili iwe very exciting, bora tuanzie namba 10 tudondoke mpaka namba 1, kwa sababu tukianzia 1 mpaka 10 kidogo inakuwa kama inapunguza ladha. So tunaanza namba 10, ambapo namba 10 bwana hapa si mwingine ni kijana kutokea pande za Konde Gang, wanamuita Chinga ama Ibra. Ni msanii ambaye yuko chini ya lebo ya Konde Music Worldwide ambayo inamilikiwa na msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri sasa hivi hapa Bongo, Harmonize. So huyu hapa Ibra amekamata namba 10 ikiwa huu ni mwaka wake wa kwanza kabisa kuingia katika game na tayari ameshaingia katika listi kubwa kama hivi, anafanya mambo makubwa. Ni kwamba yeye ndio msanii wa 10 katika swala zima la mafanikio ya upande wa YouTube, na ukizingatia ni kwamba Ibra hivi karibuni tu channel yake ilipotea YouTube, lakini still amemanage kuwepo katika top 10 list ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana YouTube kwa mwaka huu hapa 2020. So namba 9 ni Aslay. Aslay hajatoa ngoma nyingi, lakini bado tunafahamu kabisa kwamba hii ndio inaonyesha kabisa kwamba msanii ngoma zake zinaishi, yani mziki wake unaishi, japokuwa hajatoa ngoma nyingi sana kwa mwaka huu hapa 2020, lakini still amemanage kufika namba 9 katika ukurasa wa YouTube. Namba 8, huyu hapa si mwingine, huyu ndo mfalme wanamuita wa Bongo Flava, huyu ni ALIKIBA. Japokuwa ametoa hit nyingi sana kama vile 3 hivi kwa mwaka huu, lakini still performance yake sio nzuri sana kwa kulinganisha na jina lake the way lilivyo. Amedondoka kwenye namba 8 ya list hii hapa ya Billboard kwa wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2020. Alafu namba 7 ni mwanadada huyu hapa Nandy au Nandera, ni kwamba amekamata namba 7. Namba 6 ni msanii kutokea pande za WCB Wasafi. Huyu si mwingine bali anajiita Bite Gang, anajiita Bite Gang au Lava Lava. So Lava Lava yeye amedondoka kwenye namba 6, wakati namba 5 ameikamata Mbosso. Bwana Mbosso amekamata namba 5 katika listi hii hapa ya Billboard ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa upande wa YouTube kwa mwaka huu hapa 2020. Alafu nambari 4 ni mwanadada mwingine ambaye amemgaragaza vizuri mno Nandy. Huyu hapa si mwingine bali ni kutokea lebo ile ile ya WCB, yeye ni Zuchu. Namba 4 yeye pia ameingia kwenye game mwaka huu kama Ibra, lakini yeye promotion yake ilikuwa ni ya kibabe zaidi na amefanya vizuri zaidi katika kurasa wa YouTube, amedondoka kwenye namba 4. Tukija kwenye namba 3, hii ni top 3, yani wale makonki, top 3 hii hapa. Huyu hapo bwana ni namba 3 ni Rayvanny, Rayvanny ama Vanny Boy. Sasa hivi anajiita Chui. Yeye ndiye msanii namba 3 katika swala zima la performance kwa wasanii ambao wamefanya vizuri kupitia kurasa wa YouTube kwa mwaka 2020. Namba 2 si mwingine bali ni Konde Boy. Huyu ni Konde Boy au anajiita Jeshi. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize. Amedondoka kwenye namba 2 kwa wasanii ambao wamefanya vizuri kwa listi hii hapa kwa mujibu wa Billboard chart kwa mwaka huu 2020, katika top 10 amedondoka kwenye namba 2. Na namba 1 si mwingine ni Simba Diamond Platnumz Chibu D Chibu Day, Simba kutoka mbuga ya Tandale, amewakilisha akiwa pale namba 1, akiwa amedondosha hit song moja tu ya kwake yeye mwenyewe kwa mwaka huu hapa 2020 ya Jeje, na ni ngoma ambayo kiukweli imemweka pale juu, japokuwa amedondosha ngoma nyingine za hapa na pale, lakini still amefanya vizuri, yeye ndo anazidi kuongoza na amedondoka kwenye namba 1 kwa upande wa wasanii ambao wamefanya vizuri sana kutoka Tanzania katika page za YouTube kwa mwaka 2020 kwa mujibu wa Billboard. So wewe pia ni mdau na mtu ambaye unafahamu na umeona wafahamu wasanii wote hao, hebu dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje list hii, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kucomment, na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na pia una subscribe kwa ajili ya update zaidi.